Bana, ni exclusive interview kwenye The Switch Party hapa Life Club, niko na OMG kundi fulani hivi walikuwa kimya hawa jamaa, akasemekana maneno mengi sana, comment nyingi Instagram. Watatuambie inakuwaje?
Of course tuko poa, lakini unajua tulikuwa tunafanya kazi. Ukiona tuko kimya ujue tunafanya kazi. Yaani Kobe akiinama hivi unajua
Yeah, tunga sheria.
anatunga sheria. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatunga sheria, tunafanya kazi nyingi sana. Ndio maana muona zimekuja, tumetoa kazi mpya juzi tu hapa. Yeah.
Nimeiona ni audio, kwa nini si video?
Kwa sababu ya mipango ya management inabidi itoke audio kwanza. Maybe video itafuata baadaye au management inaweza akasema msitoe tena. Yeah, hamna mtu anayejua.
Young Lunya, kati ya hao wawili nani mvivu sana? Yaani hata ukimwamsha muda wa usiku kurekodi lazima tu atazingua, lazima mtumie nguvu kubwa sana.
Con Boy.
Con Boy, kwa nini?
Yeah. Sababu Salmini ukiweka beat hapo, yani Salmini ndo mtu ambaye anamalizaga kuandika verse wa kwanza.
Okay?
Kwa hiyo mimi na Con Boy ndo tunakuwaga wa mwisho.
Ila Con? Con, kwa nini unakuwaga mvivu?
Mimi sio mvivu bro. Hakuna nyimbo iliyotoka haina verse yangu. Sema nakuaga nachelewa kuandika mistari.
Kwa kuongezea, unajua Con Boy unaweza ukampa biti akakaa hapo akaandika siku nzima, afu akatoka akasema bwana nimechoka nitakuja kesho kumaliza. Kwa hiyo watu wanasema bwana session vipi?
Umesikia?
Yeah.
Drake anaandika verse moja wiki mbili.
Okay.
Con Boy anaandika verse moja mwezi.
Mi nani sasa? Lazima niwe na second thoughts, I mean, yeah.
Ila sio Con Boy tu, hata mimi mwenyewe huwaga sometimes naandikaga verse nusu. Ila nimezungumzia tu kwa hao wawili.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe pia nakuwaga sometimes naondokaga bila kuandika.
Una uvivu wako.
Sababu Salmini ujue bwana akiandika verse yake inatia uvivu. Yaani lazima ukae uone,
Ngumu. Uone kama kakuficha hivi.
sasa hapa inabidi nikaandika verse nyumbani. Huwezi kuchana mbele ya Salmin Swags.
Okay.
Rapper yoyote walika letu huwezi kuchana kuliko huyu.
Bwana.
Huyu huwezi.
Hizo ni credit mnampa, unampamba kwa sababu mpo kwenye
Nakwambia kwa sababu hata mimi mwenyewe niko naye kundi moja, lakini najua siwezi kuchana kuliko huyu.
Okay.
Kuna sentence aliniuliza, aliniambia siku moja Young Lunya akaniambia hii verse uliyofanya ungekuwa sio msanii ambaye tuko kundi moja ningekuwa nakuchukia sana.
Ningechukia sana.
Acha. Ilikuwa kwa ajabu, hebu tupe kidogo.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuisema kwa sababu ni nyimbo ambayo haijatoka. Maybe ndio nyimbo yetu inayofuata, kwa hiyo you never know.
Okay. Kile vijana unakitumia ili uweze kuandika mistari mikali.
Mimi biti.
Biti tu.
Yeah.
Hauna kilevi chochote.
Hamna kingine baba.
Mwanangu wewe.
Bwana mimi nafikiria tu. Niseme ukweli.
Pita.
Guitar, you know, lifestyle, maisha tunayoishi.
Pombe, shada kidogo.
I'm not smoking, I'm not drinking bro, for real.
Kweli?
Watu wanaoishi na mimi watakwambia situmii
Unaona yuko sober.
Safi sana.
chochote.
Safi sana.
Situmii chochote. I'm just thinking.
Bana, kwa lika lake ukiambiwa atumie vitu kama hivyo unaweza ukastuka ukaona mbona mnyamwezi sana nini?
You guys wote wananiangalia sasa hivi au vipi? Haitakiwi kutumia kitu chochote ili uingie katika zoni yako. Fikiria.
Just be you.
Deep thinking.
Yaani yeye anatumia bleach tu. Si unaona?
Mimi nikuulize ili hapa. Kuna mlivyokuwa kimya ilisemekana kwamba mnataka kutengana.
Ilisemekana.
Mnataka kutengana. Sasa mwenye kuthibitisha hizi ni wewe ambaye upo kwenye kundi, vipi?
Hiyo ilisemekana tu.
Sio kweli.
Sio kweli.
Wakina Nikki wa Pili na Weusi tuzungumzie wana mchango gani kuona, kwa sababu wao ni kundi kubwa. Wao kuliona kundi lenu.
Jumakini mimi ni mwanangu sana yani. Yaani ni brother yangu kwanza, afu ni mtu wangu wa karibu sana kwa sasa hivi. Yaani moja kati ya watu wangu wa karibu ni moja wapo ni Jumakini, kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kupita siku hatujapigana simu. Yaani nikiamka mimi lazima nimpigie, bro ni aje wapi hiyo? Poa. Na ni mtu ambaye nikikaa naye, kwa sababu mimi sipendi kukaa na mtu ambaye hana faida kwangu. Nataka nikae na Joe kwa sababu Joe nikikaaga naye kila kitu ambacho anakiongea kwangu ni knowledge. So huwaga napenda kukaa naye kwa sababu ni vitu vingi najifunza kwake. Anaweza kawa anaongea kitu cha kawaida tu, lakini mimi huwaga nakiangalia kwa jicho la tatu zaidi. Kwa ni mtu ambaye yani moja kati ya watu ambao napenda kukaa nao kwa sasa ni Joe Makini. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika muziki wetu.
Okay. Yuko Nikki wa Pili, yuko Jinako, nyewe mko wawili. Jinako na Nikki wa Pili kwenu vipi?
Unajua ukiwasikiliza watu watakwambia kwamba Lunya ana hang sana na Joe Makini, mimi na hang sana na Nikki wa Pili. Ndugu yangu siwezi kumzungumzia, atazungumza mwenyewe, lakini Weusi wana mchango mkubwa sana kwetu. Wamekuwa wakifanya mziki mzuri na tumekuwa tukiwaangalia sana. Mimi mwenyewe nikikaa na Nikki huwa ananishauri vitu vingi sana ambavyo sivijui katika hili game. Yeah, kwa hiyo ndio maana unaona tunazidi kuwa ma legend yani, tunazidi kuwa watu wabaya, ni kila hata ngoma tunayotoa baadaye itakuja kuwa noma zaidi kwa sababu ya mchango wa watu kama wao.
Quick Rocka analemewa na group lenu, unahisi anahitaji mtu mwenye mula hivi au push?
Swali zuri sana. Sema nahisi mwenyewe anaweza akajibu vizuri kwa sababu yeye anajua uwezo wake.
Naomba mimi niongelee hicho kitu kidogo. Unaweza ukawa na pesa nyingi lakini usiweze kumsimamia mtu. Na kuna mtu anaweza akawa hana hata 100 lakini akawa anamsimamia mtu vizuri.
Kama alivyosema Conboi, muulize yeye atakujibu vizuri, lakini nimekupa hiyo ujue kwamba tatizo sio hela au tatizo sio kutokuwa na hela.
Okay, mmeshaanza kuingiza pesa yote sasa hivi kupitia mziki wenu, yani achana na zile YouTube na nini, kuna shows na nini.
Ndio.
Ukiacha shows tunaingiza pesa kwa njia nyingine nyingi tu, kwa hiyo tumeshaanza kuingiza pesa.
Eh bwana, wanaitwa OMG hapa ni exclusive leo ikiwa kwenye party ambayo ya mkubwa wao, bosi wao, namzungumzia Quick Rocka. Ziko mingi za kuzungumza na wao kwa sababu tayari wana ngoma yao. Iko wapi sasa hivi?
Ipo kwenye kila platform, kila sehemu. iTunes, Spotify, YouTube, Boomplay, Mkito, yani kila sehemu.
Kwenye Instagram account ya yenu ya kundi, acha ile moja moja. Ni
Yeah, tunatumia OMG Tanzania.
kwa nini hamuipushi? Mnapushi zenu sana?
Unajua kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ndio maana unaona kwa sababu akaunti yetu sisi anaicontrol mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo sisi tunamtumia content.
Na sio nyinyi. Na okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana unaona sometimes tunachelewa kumtumia content, ndio maana unaona account kama inakuwa haiendi sawa.
Eh bana, unaweza support kwenye account yao ya Instagram waliokutajia, nenda YouTube, ngoma yao ipo tayari. Unaweza support kwa kucheki na ukacheki nao na kuwapa maidia na vitu vingine vingi. Hii hapa ni AYO TV ambayo tayari ina subscribes milioni 1. Eh bana, big up sana kwa uli subscribe. Mimi naitwa Vido Keka X na Covidox. Salute sana.